Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha huko London harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Umekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumiwa na babangu.
Babako ule mzee
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzana kuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Nipasue na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele, niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali itupe tu chini, upasue kitu, pige chini. Na ukiango kama utaipika chane kwa mbio, ukipiga hiyo mayai, yule mzee wa kijana mahali alipo atashtuka, aanguke chini kabisa.
Kai, Father ati ataanguka chini. Mike wereka.
Fanya nini Mike? Ah, Mike wachana hizi maji ya kunawa. Hapana Mike, wacha. Mike wacha.
Wa Mungu aliye juu na kuapisha kwa Mungu usinitese. Unasikia zimeongea kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza jina lake, kimbia wakienea habari mjini na mashambani na mashambani. Oh my God, na the word of God. Ati yule mtu alikuwa anakaa kwa makaburi na alikuwa amefungwa, anafungwa na minyororo, lakini kwa sababu ya zile pepo alikuwa anajikatakata na mawe, yani anamwaga dawa wa Mungu.
Mike ni jambo. Mike wacha hizo mtu. Mike unataka kupiga watu hapa. Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We really appreciate and we thank and tumekuja kwa hizi mission and I really love you my true fans. Sababu nyinyi ndio mnatuweka huku na thanks for the subscribers and thank you for everything. Mkaniambia kitu tafuta Biblia. And now I'm here with these people. Na ukiwa nimetembea na Biblia siko peke yangu. Sijui nianze, karibu Pastor.
Thank you.
Najua watu wanataka kukuona sana Pastor Nancy. Kwanza salimia watu huku kwanza.
Habari zenyu, mko wazima wa watu wa K3 TV? Leo nimewatembelea, anasikia mmekuwa mkiniitisha.
Yeah.
Leo nimeonekana, najua Mungu atawabariki na atawatenda mema.
Asante.
Naitwa Pastor Nancy, wale hawanijui, Pastor Nancy Muthoni Mathenge, na nimeokoka. Mbarikiwe sana.
Yesu ni Bwana.
Na Yesu ni Bwana.
I think nimeaccompany Pastor Nancy kwa hii mission ya Mike kwa sababu Mike mambo yamezidi kuwa mabaya. Hata kuna mafani wenye wamepigia Mike simu, nasikia Mike ashiki simu ako aje. Nasikia Mike alitoka kwa boma tena, na while I'm talking like this, Mike yani akili yake si eti Mike ni mbaya, lakini hatujajua nini kinasumbua Mike. Juu while I'm talking like this, Mike track yake inasoma at this area, hayuko home tena. Na bado Mike yani it's like I don't know how it is, hatujajua anataka maombi gani ama deliverance gani. So that is why I'm here with Pastor Nancy na with this one. Huyu tulimshika juzi, I think mliona, na hatukuwa tumemrelease hata kidogo. So tukasema tukuje naye kwa sababu vitu zenye ako nazo sisi hatuwezi shika. Haya mambo tunaachia Pastor Nancy kwa sababu Pastor Nancy tunamwamini kama pastor, adili na haya mambo polepole ndo tuone itakuwa namna gani Pastor.
Yes.
Sasa mimi nitakuelezea, sijakuelezea sana. Huyu kijana wetu anaitwa Mike.
Okay.
There's a story tulikuwa tumecover, alikuwa ametoka London.
Okay.
Sasa kukuja Kenya, this is the lady alikuwa anamchat. Sijakuelezea hata hujajua mambo, lakini umeonaona kwa TV yangu, si ndio?
Kwa TV nimeonaona, lakini sasa ni vile nilikuwa tu nataka mnielezee.
Sasa kitu kinatusumbua hapa sana, we just want you to kupea huyu Mike deliverance. Yaani maombi mzuri, kwa kila kitu kizuri yenye tutaona Mike amerudi
To his senses.
to his senses. Yeah, that is what we want, kwa sababu yani sijui ako na depression, hatujui Mike ako aje, anapotea potea ama ni uchawi wa kina hawa.
Okay.
Jujuzi tumemtoa kwa mganga usiku
Huyu ndio guy. Ni hata nilimuona nikasema huyu sasa mganga ni nini namsumbua?
saa 7 ya usiku, ndio huyu.
Ni nini?
Ongea na yeye, ongea tu na yeye tukiambia basi.
Ni nini mbaya?
Mimi si
Yaani mliamua kabisa kabisa kuharibu watoto wa wenyewe.
watoto wakani, hakuna watoto tumeharibu sasa.
Eh?
Sasa kitu umeamua kuniletea pasta mwingine.
Nyinyi ndio hamtaki watu wapumue mpaka mabiashara mnaharibu kabisa.
Mimi usiniongeleshe hivyo, ndio niko na hasira na wewe, usijaribu kuniongelesha, sawa?
Eh? Sasa kwa nini mtu atoke all the way to London umharibu akae hapa Kenya ama
Hakuna mtu tumeharibu sasa. Na hiyo mambo yenu hiyo ya kuniletea mapasta mimi sitaki.
Unataka kuletewa pasta?
Sitaki.
hutaki wokovu?
Babako ako wapi?
Sitaki.
Umeambia babako penye huko?
Eh?
Uzuri tulikunyang'anya. Maka uko na simu
Siburi
Hutaki wokovu?
yake?
Eh, simu yake niko nayo.
Tunaita babako leo. Hatukutaka tujua ama kama amekuona kwa TV ni sawa. Ongea na
Sasa msichana mrembo kama wewe, kwa nini umejihusisha na mambo ya nini ya hiyo ya uchawi?
hiyo si mambo ya nini. Hiyo hata hakuna kitu hapo.
hakuna kitu hapo.
Hakuna kitu hapo, na unasikia mtu amekuwa nini, na unaambiwa ni wewe tu.
Si mimi. Si mimi.
Alikuwa wapi?
Huyu alikuwa kwa mganga mwingine, sijui anaitwa nani, sijui huyo mganga sijui ni Mkisii ama ni wa wapi.
Eh. Oh, zake zikaisha nguvu, akaenda kuongezea.
Akaenda kuongezea wamalize Mike. Na hata wakapasua mayai tukiwa hapa ati.
Oh my God. How?
Hawakuniona, nilikuwa nimejificha mahali.
Yaani mpaka mnapasua mayai, yaani mumuue.
Mayai gani hiyo? Unajua kitu unafaa tuonyeshe ni mayai gani hiyo mnasema.
Usidhani mimi ni mjinga. Hii ni video gani? Sasa hizi sina evidence kwako. Unajua tumekufungia mali za kuonyesha video, kwani hizi ni video gani? Pastor. Si ndio huyu akiwa kwa mganga ama sijui data zangu zimeisha, I don't know, lakini siwezi kosa data.
God.
Si ndio huyu akiwa kwa mganga?
Au.
My people pray for me. Si ndio hii? Si ndio huyu?
Guy. Eh, eh.
Huyu sio wewe kwa mganga?
Yaani uliamua uharibu mtoto wa wenyewe, aki amesomeshwa, amepata nini, ameenda mpaka London, akirudi Kenya mnataka tu wakuwe hovyo.
Huyu sio wewe?
Hiyo London alienda juu ya babangu.
Ni babake ndiye alikuwa amempeleka London, baba ya huyu.
Kwa hivyo ni ukweli, hata kama ni baba yake, kwa nini ulisikia wivu?
Si ati mimi si hata sijali. Ni hiyo si ni kutumwa tu na baba tu.
Ni babako ndiye alikuwa anakutuma.
Si hata si mimi hata sihusiki kwa hiyo
Sawa.
Ooh.
mambo.
Sasa pastor, sijui hii mission tutakuingiza aje ndio tusaidie.
Oh my God, my father, my redeemer. Baba yako ndiye anataka mtoto wenyewe akuwe hovyo.
Ni
Jesus.
Sawa pastor, sasa nimewekelea hii.
Ah, kwanza wacha kwanza tu nini, the best thing ni kwanza tu nini tuchukue huyo kijana nimuombee kama tukimuona, that is.
Sasa pastor, hatutakuwa na mahali.
kama hiyo maombi ya hiyo siku ingine haikunini, mbona ya saa hii msikie?
Yes, unajua ni nani yako hapa?
Eh?
You are dealing with the fire.
Ati unajua ati maombi ya juzi haikufanya nini?
Hey.
Haiku hiyo yenye ilikuwa
Sasa wewe wenye haikushika hiyo maombi ukafurahia, si ndio?
si ati nilifurahia.
Mbona unasema hiyo kama hiyo haikushika hii itashika aje?
Si hiyo ya huyo si Mike aliombewa na huyo pastor mwingine.
Na haikushika, si ndio?
Huyo alikuwa anaitwa pastor, sijui ni Pastor Dorcas. Na hata saa hii sinasikia.
Sasa hapa hata hatutaki kutaja mapasta wale walikuja.
Hatutaki kutaja pastor hapa, sawa?
Sasa ni Pastor Nancy amekuja, sawa na Mungu wake.
Sawa. Haya. Haya pastor, tuombee tufungue mission.
Yes, wacha nituombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Pokea sifa na utukufu, mfalme uishie milele. Asante kwa sababu ya hii mission tumeikabidhi mikononi mwako. Jehova Jire, tukienda kuona huyo kijana, wacha Bwana ukaweze kumdeliver katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila maroho zote za giza ambazo zitaweza kusimama na kupingana kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Kitoo na mkabidhi mikononi mwako. Jehova Jire, ukambariki, ukamuinue, ukamfiche kule adui aweza kamuona kwa jina la Yesu Kristo. Waganga na wachawi hawana nguvu juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, wanaenda kumwachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Cameraman namweka mikononi mwako, ukambariki na ukamtie nguvu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Sasa pastor, according to mimi, wakati nimekuja huku research yangu ilienda hadi hapa ya kupata mic.
Yes. Mm. Okay. Okay. Okay.
So direct, I think utatembelea mbele yetu, utembee kama unaturekodi na mbele. That's what I want. Na this other guy, nani wewe unakuanga hapa kwa sababu ya security, rudi nyuma ya cameraman, enda tu mbele hivi nyuma ya cameraman. Pendangu uonekane sababu ya security. Sawa? Sababu ya security.
Pastor.
Mi nimeshtuka.
Hata mimi nimeshindwa, acha nimsaidie na hii kwa sababu kocha amsaidie tuende mbele.
Okay, msaidie tu. Yaani kijana wenyewe anapelekwa London. Mnaona ya kwamba baba yako anasema aharibiwe. That is not, that is unfair.
Sasa ni wapi huko tunaenda?
That wewe usijali, wewe tufuate tu. Si unasema Dorcas alikuja, ni Dorcas ama mnamuita nani?
Hata Mike ukipiga simu watu wamempigia.
Yaani mpaka mnakuja kutukachifu sisi wachungaji.
Imagine.
Ati alikuja huyo pasta mwingine alikuja na hakufanya kitu.
Tena eti alikuja. Sasa venye anasema vibaya, ati kama maombi ya huyo pastor mwingine haiko.
Oh my God. Na ilifanya. Seme ati haikufanya.
Ila kuna ujinga huyu.
Yaani baba yako akakwambia uharibu mtoto wa wenyewe. Hata kama alimpeleka, si angemuitisha kile anataka.
Si ndio, angemwisha kila anataka lakini si kuroka mtoto ya wenyewe.
Eh? Sasa hii wivu ni ya nini? Eh? Ama alikuwa unataka akuoe? Labda mlikuwa na cartel.
Useme tu kweli kama wewe useme tu kweli kama wewe unataka Mike.
Na mimi simtaki.
Na wewe kwa nini unajihusisha hata kama baba yako amekwambia? Kwa nini unajihusisha?
Mtu ana
Kama nyinyi mko na hidden agenda na baba yako. I think mlikuwa mnataka mpeleke huyo kijana,
Hawa ni si babake ndiye anamtuma pastor. Pastor Nancy kijana ndiye babake ndiye anatuma huyu.
labda walikuwa wanataka apeleke huyo kijana, alafu kijana afanye nini? Aoe huyu.
Tuma hapo.
Oh my God. Sasa haki missions.
Kile kitu inatembelea huko kama ni Mike mwenyewe.
Hebu angalia tu uone kama hauoni kitu. Uko umetrack, ako na simu.
Ako na simu lakini ila hatujui ni yeye ako naye ama sio yeye. Lakini ukitrack inasoma tu na huko.
Oh.
Uzuri wake yani si eti yani ni kama tu anatoroka watu.
Eh.
Anatoroka watu, akiona watu anatoroka.
Oh, akiona watu anatoroka.
Hiyo tu ndio shida ako nayo. Hataki kuongea na watu.
Kai, naona mtu pale mbele.
Kuna mtu pale.
Eh?
Nana Mike havaangi kofia. Si amevaa kofia.
We, naona mtu pale kama sijui.
Mama ni yeye mada. Anaweza kuwa ni yeye. Ni yeye kwa mtu amelala kwa mti. Kama ni Mike. Havaangi yeye.
Yaani wewe unafanya mpaka tukuje kwa matope na hizo mauganga zenyu.
Anakaa ni yeye.
Eh? Oh my God. Yaani mtoto ametoka London, mkuje mmweke hivi. Ni yeye. Can you confirm? Oh my God. Kai. Jesus of Nazareth. What is this now? Oh my God. Jesus. Yaani huyu kijana alikuwa London.
Imagine.
Wamekuja kumweka kwa vichaka. Oh my God. Jesus. Jesus of Nazareth. We.
Yeah.
Oh, this is very serious. Unastuka nini kijana?
Unashtuka nini?
Eh?
Mbona mnanifuatilia kila saa?
Mike ndugu yangu. So, Pastor, mimi sina nini ya kuuliza.
Wewe kitu mbona unashinda unanifuatilia?
Nani kuja hapa?
Huwezi niacha ni relax.
Hii unajua hii ndo kazi yenu nani wewe?
Ah,
Hiyo ni depression, hapo hakuna kazi.
Unasema ni depression kama mliua mayai. Kama mliua mayai. Eh?
Mike.
Kama mliua mayai unasema ni depression aje Mike?
Mike una feel aje? Sasa angalia anataka kutoka.
Mike, wacha kupotea. Mike, mshikeni huyu asiende.
Mike wacha hizo.
Huyu ataweza kwenda. Aki kitu.
achaneni na mimi bwana. Achaneni na mimi bwana.
Mike,
Mike kuja tusimame.
Mimi nataka kurelax peke yangu.
Mike, hebu simama hapa nikwambie.
Hapana Mike. Mike sasa unakuja kukaa huku na nani Mike?
Simama hapa nikwambie.
Usimame nani kuja usimame hapa?
Simama tu hapa nikwambie.
Mike tulia tu bro bwana.
Bani acheni bana nitulie tu pale.
Sasa kutulia hapa Mike, juzi tumekutoa kwa msitu ingine huku. Mike tena umerudi huku surely.
Nakuuliza nini nakusumbua?
Hakuna.
Unataka tu kukaa kwa msitu?
Angalia venye
Nataka kukaa tu peke yangu.
Yaani wewe umetoka London ukuje kwa msitu
Nataka kukaa peke yangu.
na unakubali hizi mashetani zikugandamize?
Hapa hakuna shetani iko pale.
Na kwa nini unakaa hapa?
Sinakaa tu, si mmenipata kama nimetulia. Mbona mnanisumbua?
Mike, nini kinakusumbua?
Hakuna.
Okay, Mike sikiza bwana.
Si tuambie, mimi ni pastor. I am Pastor Nancy.
Tuambie tu ni nini kinakusumbua. Huyu ni pastor.
Niambie kile kinakusumbua.
Hakuna kitu kinanisumbua.
Unaona nimetoka wapi? Nilikuwa mbali sana.
Eh?
Nimejaribu kutafuta huyu pastor amekuwa mbali Mike.
Nimekuwa mbali na nimekuja.
Hakuna kitu sana.
Mike, niko ready kukusaidia venye unataka ndugu yangu.
Sasa unanisaidia. Sasa uliona venye ulinileta ile ingine. Sasa
Sasa nilikuleta aje Mike?
uliniletea pasta mwingine sijui sasa huyu ni mara Nancy mara nani.
Huyu anaitwa Pastor Nancy na ninajua utakuwa mzima urudi kwa kazi yako. Sawa? Eh? Utakuwa mzima urudi kwa kazi yako. Utafurahia kukaa hapa.
Mike, Mike ongelesha tu pastor hapa.
Eh? Utafurahia kukaa hapa kwa msitu.
Ngoja mimi nikae tu.
Eh? Utafurahia na wewe umetoka majuu, mtu anaenda na ndege, hatujai.
We, nataka baba yako hapa.
Oh my God.
Pembelezani na wewe.
Baba yake ako
Baba yake tutamtafuta tangu tumshike kwa mganga hatujamuweka kwa baba yake. Mike, mtu alikuwa amekupeleka kwa mganga ndio huyu Mike. Hata Mike sasa hata ajielewe.
ajui, hata ukimwambia hivyo ajui ni kusema nini.
Mike sasa unanijua? Mike. Mike. Sasa na tumsaidie aje?
Huyu anataka tu maombi.
Huyu tumuombe.
Eh,
Tumubebe tuende na yeye ama tunamuombea na huko sasa?
twende.
Tuende na yeye.
Mimi siendi mahali mimi.
Twende na yeye.
Mike wacha kusema hivyo.
Mimi siendi mahali.
Twende na yeye ndio hata tukimwombea aweze kukula kitu, aoge, avae.
Mike wacha kusema hivyo. Mike wacha Mike tutafute tu mahali kwenye tuna huko tu, Mike ongea na pastor vizuri usikie vizuri.
Hawezi, hebu nishikie hapa kitu, sitaki kupatia mganga Bible zangu, vitu zangu. Hawezi akaelewa kitu.
Sasa mimi si mganga.
You understand? Wewe
Wewe ni mganga wewe.
Mimi si mganga.
ulienda kwa mganga kufanya nini?
Ati wewe si mganga. Mtu mwenye anaenda kwa mganga atakosaje kuwa mganga?
Mwharibu mtoto wenyewe ndio mfurahie, si ndio?
Mimi si mganga.
Kuna message iko hapa ndio nikwambie, hawezi akaelewa vile unamwambia. Unasema ati katika Marko Mtakatifu 5, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Alikuwa ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata na mawe. Na alipoona Yesu, that is the keyword, Marko Mtakatifu 5. Alipoona Yesu, Biblia inasema ya kwamba na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele, akapiga kelele. Aya, akapiga kelele kwa sauti akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Unasikia zimeongea kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tuko wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Na hapo mlimani palikuwa na kundi la nguruwe. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika hizi nguruwe. Wakaingia, akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakamtoka wakaingia katika, wacha sikie, unajua zinasikia sasa. Wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, na pata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wote wakakimbia wakienea habari mjini na mashambani oh my God, na mashambani wasemise watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. That is the word of God. Ati yule mtu alikuwa anakaa kwa makaburi na alikuwa amefungwa, anafungwa na minyororo, lakini kwa sababu ya zile pepo alikuwa anajikatakata na mawe, yani anamwaga damu, na wakimfunga na pingu na minyororo anazikata zote. Lakini wakati Yesu alifika tu zilimnotice, na zikamsujudia, na akaanza kuuliza, tuna nini nawe e mwana wa Mungu?
Mike ni yangu. Mike, acha hizo maneno. Mike, unataka kupiga watu hapa tena.
Ninajua tu zimeanza sasa kulipuka lakini zimeshindwa katika jina la Yesu.
Hizi ni pepo zinafanya.
Haya sasa na zikauliza tuna nini nawe e mwana wa Mungu? Na yule pepo Yesu zile zikamsihi, usitupeleke nje ya nchi, bali tupeleke kwa zile nguruwe. Na wakati Yesu alikasema, na sasa endeni. Yule mtu akawa mzima na akaketi akavaa nguo. Hata huyu katika jina la Yesu Kristo anaenda kupona. Ama tumwombee hapa, unaonaje Kito?
Pastor, according to mimi, wewe ndo unajua.
Ehe, mhm,
Ukiona hapo kumwombea ni sawa, ni sawa. Ukisema tutafute mahali, kuna mahali mimi nafanyanga follow up.
mm, mhm.
Kuna pia tunatafuta security. Na mimi penye tukaa hapa security si mzuri, si ndio ma director?
Kwa hivyo
Tutafute mahali penye kuna security, tukae chini tumuombe na tutambeba tu tuende na yeye ama
tutaenda naye, hatuwezi tukamwacha.
akiwa tu hivi.
Hatuwezi tukamwacha.
Tumbebe mimi naona tuende tumuombee mahali pazuri penye ataombewa vizuri.
Ehe, okay,
Hapa hivi hata pia mimi imani yangu kwa sababu ya security purposes hatuwezi jua.
okay, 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 okay.
Ama ni aje director?
Kwa hivyo twende, unajua ndio nimekuuliza ama hapa ama unatakaje?
Tuende mahali nafanyanga pale follow up.
Oh my God, lakini leo lazima atapona in the mighty name of Jesus.
Director, mimi nitachukua tu pastor tumsaidie kubeba hii, usikate kamera kwanza mpaka nitasema kata. Twende na yeye, tukifika pale tutajua venye mambo itakuwa.
Mike, amka tu, amka tu, amka tu,
Wewe usijaribu kukuza vitu zangu wewe. Director, huwezi shika hii bag nini kwa mgongo kidogo niishike Mike.
amka tu, amka tu Mike. Najua Mungu anakupenda.
Mike, amka tu ndugu yangu, amka.
Amka tu, najua Mungu anakupenda. Nataka urudi London ukafanya kazi. Wewe si wa hapa. Mungu alikuwa amekutoa na mashetani anataka ukae hapa, na kwa jina la Yesu Kristo hatutakubali. In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Devil is a liar. Wachawi na waganga hawana nguvu. Naona vile wanagandamizanga watu.
Nani yake kamu.
Huyu huyu tu na baba yake hapa, na haogopi hata hasuki. Unaona kama anasuka eh? Anaona yeye amefanya vizuri, alitumwa.
Ah, Mike wacha hizo.
Oi, tafadhali.
Sasa unafanya nini Mike? Ah, Mike wachana hizi maji ya kunawa. Hapana Mike, wacha. Mike wacha hii maji ni chafu.
Oh my God, leo unakombolewa in the name of Jesus. Shetani hata kuweza. Oh my God. Hey, Kito, mnafanyanga kazi ngumu sana. Haki Mungu awasaidie sana, awatie nguvu. Oh my God.
Mike simama vizuri. Mike. Sister, acha nione. Wewe kumbe hata irekodi sauti. My people, mimi Kenya naona tuangalie tu gari kama tutapata gari tuende Mike aombee tujue nini kinasumbua Mike, si ndio mama?
Kuna wacha nipige simu, kuna pastor ataweza kukuja na gari
Atuchukue, si ndio? Ama hata kuliko hivyo si hatuko wengi, tunaweza tu angalia kauba, naweza tu order na hii simu yangu.
atuletee. Oh, eh,
Itupeleke kwenye wao tunaenda tu, tusiachilie Mike. Kuliko upigie pastor akuje na gari, unaweza tu malizia.
okay,
Unaweza tu malizia mimi niode Uber pastor.
okay. Our people, mnaona vile shetani wanga anagandamiza watu. Shetani hana lake na shetani anatakanga kumaliza, na wenye kumaliza waangalieni tu, wako hapa, wako comfortable kwa sababu shetani amewaingia ndani. Kazi yao ni kumaliza watu, lakini huyu in the name of Jesus anaenda kukuwa na uhuru katika jina la Yesu Kristo. Nimetoka mbali sana, Kito aliniita, nilikuwa kwa safari, lakini nikaacha kile nilikuwa nafanya ndio nikuje at least tumwombee apate kupona. Our people, may God bless you. Najua kuna mahali Kito nataka twende tukaombee Mike, najua atapona. Mungu awabariki sana na akawatende mema. God bless you. Oh my God.
My people, mimi nimesema thank you. Najaribu kuchukua nini Uber, najaribu kuorder Uber hapa nikipigia mtu mwingine simu kama Uber itapatikana ama gari, tujue tuende pale tunafanyanga follow up, tujue nini kinasumbua Mike. I think ni hizi mayai walipasua hizo.
Huyu usiende kwa.
Maybe mimi nimesema thank you, tupatane next time tukiingia kwa deep prayers. Bye bye.